Habari yako mpendwa. Kwa majina yangu naitwa Wilson Alex. Ninapatikana Simiyu katika mgodi wa Halawa. Nimeona leo nizungumze swala moja la kuhusu migodi. Yawezekana watu wako huko wanatuzama na kusikiliza, lakini napenda niwaambie habari za migodi wakati mwingine ni changamoto. Hapa tulipo kwa kweli mambo hayajakaa vizuri. Ni muda kidogo tumesimamishwa kazi, lakini pia kazi imefunguliwa. Tuseme kiujumla ni kwamba sasa hivi kazi zinazofanyika hazipo. Na kwa vile hazipo, nikaona lisiwe wazo langu wala kuumia kwangu. Nikaona niwatafute marafiki zangu nao niwahoji, labda tuzungumze nini au tuambie nini watu wanaotazama kwamba mgodini ni raha au ni shida. Maana tunayokutana nayo sio mazuri. Hebu twende tumsikilize huyu jamaa. Kijana, habari za uzima?
Ni nzuri sana.
Naomba ujitambulishe kwa majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Benjamin.
Benjamin.
Eh.
Bwana Benjamin, mimi wakati niko nimekaa mahali fulani, nikaona hili wazo lisiniumize mwenyewe kwa sababu nimeona hali ya hewa kwangu kwa kweli haiko sawa. Vipi kwako?
Kwa mimi hali naona na mimi haiko sawa kwa kweli.
Haiko sawa. Ni kwa nini haiko sawa Bwana Benjamin?
Eh. Kwa sababu hapa tulipo hapa mgodini mambo kwa kweli sio mazuri. Na unaona hapo maji yanakuta maduarani, shughuli zinaendelea mdogo mdogo lakini.
Zinaendelea. Kwa hiyo hakika matumaini upo.
Hakika matumaini upo kabisa.
Kwa tufanyeje? Kwa sababu tukiangalia hali ya hewa inazidi kubadilika, lakini watu wengine wanahama. Vipi? Labda ujaribu kutoa wazo kwa wale wanaotutazama kwamba hali ya hewa migodini waga iko nzuri au ni shida, ni namna hii mara nyingi waga inajitokeza.
Kwa sasa hivi sawa ni hali mbaya lakini nataka kuvumilia tu, hali itakuwa tu nzuri.
Kumbe kinachotakiwa ni kumkabidhi Mungu kila kitu.
Eh.
Basi naomba tujizungumze swala moja Bwana Benjamin. Hivi tumwambie nini anayetutazama kwamba mgodini ni raha au mgodini ni shida?
Mgodini ni raha. Mgodini ni raha kweli. Kwa sababu ukivumilia mgodini sasa hivi inaweza kutokea mambo yatakawa mazuri hata leo hata kesho.
Ni raha.
Eh? Yaani ndio unashtukia hata leo tu mambo yakawa sawa. Ni raha kweli mgodini.
Aha, kwa tumwambie nini anayetutazama kwamba anayedili na masuala ya mgodini au mgodini tunakuja kwa ajili ya bahati au tuseme kwamba ukija mgodini kupata hela penyewe kwa kweli mpaka ujitoe kikamilifu.
Hiyo haijalishi kwamba eti ukitoka kamilifu hamna. Hiyo sio tuseme kwamba ni bahati ya mtu. Mungu kila mtu ana bahati tu. Sio kwamba tuseme eti kila mtu akija mna bahati yake. Yaani watu wao wanapataka tu hela. Ndio hivyo.
Ah.
Yaani ukija humu unapata hela tu.
Aise Bwana Benjamin, nashukuru sana kwa sababu nilivyokaa nikafikiria nikaona haya maisha bila kuwahoji wenzangu itakuwa shida.
Asante. Haya.
Nadhani hali halisi ndio hiyo, Benjamin ametoka kuelezea. Sasa nipende kuwaacha muendelee na shughuli, lakini ninachowaomba ni kwamba sisi watu wa migodini mtuombee sana, kwa sababu changamoto ni nyingi, lakini pia ni mazingira hatarishi, japo tunajitoa, lakini tunamuomba Mungu azidi kututia nguvu ili tuweze kupata mafanikio ya duniani, lakini pia atufanikishe tufikie ufalme wa mbinguni. Asante, Mungu akubariki.